Watu husema ya Latifu, mwingine mara 100, mara 120, mara 121, mara 500. Maana yake, natija yake ni nini? Natija yake ni alaka yako na hoyo Latifu. Al-Latif ni yeye Mwenyezi Mungu mwenye kutukulia upole wakati ambao kwamba wewe umemkosea, wakati wewe umemkasirisha, yeye uzidi kuwa mpole, hana haraka. Kwa hiyo siku zote ukimwona mtu yule ambaye ajua hakika, nenda hoko, nenda go east, go west, lakini your home is the best. Utarudi hapa, huwa hana haraka na wewe. Ukiona mtu ule hukufungia kila mahala kwamba yua ukiponyoka hakupati, lakini Mungu mwisho utarudi kikoani, unabudi nenda utakako, lakini huna budi ya kutokwenda kikoani. Sasa ndio akawa Al-Latif, mpole. Sasa kila fungamano lako, kuathirika kwako na yeye, ukilitaja lile jina, Mwenyezi Mungu kufanyia upole katika mambo. Wewe umeona kuna uzito mambo fulani, hii ni tajriba wameweka, ukawa kila baada ya swala wewe utasema ya Latif, ya Latif, ya Latif mara 121, basi Mwenyezi Mungu kukupa upole katika mambo. Au ulete kama ile dua ya Latif lam yazal ultuf bina fi ma nazal innaka latifun ultuf bina wal muslimin, mara tatu kila siku, ya latifan bi khalqi, ya aliman bi khalqi, ya khabiran bi khalqi, ultuf bina ya latif ya alim ya khabir. Watu wamekuwa haziisi tena hizi. Mwanzo uleta hiyo ya latifan bi khalqi, ya aliman bi khalqi, ya khabiran bi khalqi, ultuf bina ya latif ya alim ya khabir, mara tatu. Kisha ndio ulete ya latifan lam yazal ultuf bina fima nazal innaka latifun lam tazal ultuf bina, mara tatu. Hakuna jambo lolote ila utaona lutfi ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Wajua haya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna jina ambalo halina siri wala halina taathiri. Lakini kwanza ni wewe umeathirika nalo kivipi? Shati wewe mwanzo likuathiri. Huyu Latifu wewe amekutaka wewe uwe mpole kwa wenzako. Wewe ndugu zako wafanyie upole, wawanyang'anya. Wewe wazee wako wawajeuri mbele yao. Kweli Mungu atakufanyia upole? Mmefurahi hapa, mmemwona ndugu yangu Dr. Abu. Tupangie siku yako lini, tuwatangazie kabisa. Kesho au bado kesho? Hakuna kuzungumza hapa hapa, mambo live live hapa. Ndugu yetu Dr. Abu mwaka juzi tulikuwa naye. Muhimu sisi tunataka wenye nyanja, kama kuna mtu atakuja azungumzie economy katika Uislamu, bismillah. Lakini ushati uzungumze katika Uislamu kisawasawa, ukikosea mimi na wewe hapa hapa tutarekebishana. Kama ule atazungumza tiba, umuhimu wa tiba atajua yeye, tabibu atajua yeye. Naam. Kwa hiyo mzee, hii ni tajriba yaitwa idadi fulani, idadi. Mathalan watuambia ukiwa wewe hujapata mtoto ukashikilia neno la Mwenyezi Mungu Almusawiru, Almusawiru mara 129. Ya Latifu ndo 129, Almusawiru mara 121. Baada kuwa umefunga kwa muda wa siku 7, basi Mwenyezi Mungu hukuwafikia ukapata kukasawirika kijana na kwenye tumbo la mke wako. Yaani utaleta hii baada ya kuwa wewe umeoa na hupati mtoto. Musawir. Hakuna jina la Mwenyezi Mungu ila lina siri fulani ndani yake. Naam.